Yani sisi tunaonyesha pira ambalo haijawahi kutokea. Yani pira ambalo sijui nizungumziaje yani. Yani sina cha kuzungumza zaidi, tusubiri tarehe 20. Ni siku ambayo kama huje, yani inatakiwa usili hata asubuhi ili uje uwanjani bila kula ufurahie, na lazima najua utashiba. Yani ni mpira ambao haujawahi kutokea kwa sababu kwanza mashindano ya kwanza, cha pili kama hujawahi kufika Taifa, jitahidi sana uje Taifa, kwa sababu ni siku ambayo ni ya kihistoria, haijawahi kutokea, ni siku ya mara ya kwanza. Kwa chukua tiketi yako mapema, njoo Taifa, ingia, uenjoy pira biriani.
Unazungumzaje Al Ahly?
Al Ahly wale tuseme tushazoea, hawana uwezo wa kutufunga sisi. Na ukitaka ujue kwamba Simba ni timu kubwa, uwanja umeshajengwa na sisi ndio wa kwanza kuchezea kwa ule uwanja. Ya ujue kwamba Simba ni timu kubwa, yani kila kitu cha kwanza Simba huwaga ndio wanaanza. Hao wengine hao watasubiri kwanza hadi sisi tuonje, afu wao ndio wapate.
Wengine wakina nani?
Hao wanajijua wenyewe, sio vizuri kutaja majina, ila kwa hapo nilipoelezea wenyewe wanajijua. Yani wao tusubiri sisi wacheze, afu
Mwambie neno moja Jean Baleke.
Yani Jean Baleke yule bwana ananikosha sana, na natumaini sana kwenye mechi yetu hiyo lazima atashinda. Nampa big up sana, yani namkubali, yani hakuna mchezaji ambaye namkubali pale kama John Bocco na Jean Baleke. Kwanza ni watu ambao wanaishi vizuri, huyu akiingia anafunga, huyu akitoka anafunga. Ni watu ambao hawana ile kugombana si nini, hawajawahi kusikia tetesi zozote. Kwa hiyo ni watu ambao wako vizuri sana kwa kweli, watatuvusha nchi ya ahadi na tunawakubali, na sisi tunawasubiria waje hapa hapa, lazima wakae. Tarehe 20 utakaponiona mimi nikifungwa popote pale nilipo, njoo na wembe nimalizie hizi nywele. Yaani tarehe 20 kama tukifungwa nitafute popote pale nilipo, njoo malizie hizi nywele. Nywele hizi hapa nimenyoa mnyoo wa kunyonyoa. Yaani tarehe 20 lazima tuwanyonyoe. Ukiniona tarehe 20 mechi imeisha, tumefungwa, nitafute. Njoo na kiwembe nimalizie nywele hizi.
Na wewe?
Na mimi tarehe 20 tukifungwa komedi naacha kabisa. Sigizi tena, yani komedi naacha kabisa.
Kweli?
Kweli kabisa, nina uhakika wa kufunga. Tukifungwa komedi naacha, yani sigizi tena. Yeah.
Bwana, cha kufanya sisi tukae na hizi clip mpaka pale siku ya mechi. Una neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho bwana, tunahitaji watu wajisajili wanachama wa Simba, waje kwa wingi, kwa sababu ni timu ambayo inakupa raha. Mimi brother, sikufichi, toka nimezaliwa mpaka sasa hivi hapa ndio nakuja kushuhudia Yanga anaingia makundi mwaka huu. Yaani mwaka huu ndio nakuja kushuhudia Yanga anaingia makundi toka nazaliwa mpaka umri niliofikia huu nashuhudia Yanga anaingia makundi. Lakini Simba ni vitu ambavyo tumezoea burudani, burudani kama hizo Super Cup ambayo inaanzishwa, haijawahi kutokea. Yaani sidhani hata kama Ulaya ipo hiyo. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha furaha zaidi, tunabidi sisi tufurahi, tuenjoy. Hata wenzetu Yanga wanakitamani sana. Na ni kitu ambacho hawapati. Na kikubwa zaidi labda nikwambie, Ahmed Ally ndio msemaji wetu wa CAF. Yule bwana utamkuta amepostiwa labda Misri, utamkuta labda Uingereza amemposti. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza kampoteza Manara, kampoteza Ally Kamwe, si yule Azam, yule si nani yule ndo kapotea kabisa. Kwa hiyo mimi nampa big up sana msemaji wangu, anajitahidi, anatuconvince kama hivi tumejaa, tiketi zinauzwa. Sidhani mpaka tarehe 20 kama zitakuwepo. Sidhani kabisa.
Neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho natakia kila la heri tarehe 20. Yani kusema kweli jinsi ninavyoipenda Simba, yani nipo radhi. Yani hata mke wangu nimwache. Yani jinsi gani ninavyoipenda Simba, yani ukiniambia mke na Simba, yani bora nimwache mke, lakini Simba nibaki nayo. Yani kwa sababu mke wangu mimi kanikutia ni kwenye Simba na ataniacha Simba. Lakini eti aseme oh, iache Simba nirudie mimi, hapana. Nitamwacha yeye, Simba nitakuwa nayo. Tukutane tarehe 20 Benjamin Mkapa, pale pale alipokufia Diarra ndio tutampiga Al Ahly.
Bwana, shukrani bwana.
Asante.